Za asubuhi mtazamaji, kumepambazuka tena asubuhi yenye baraka hii ya Juni 4, 2025, siku ya leo Jumatano. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko na Mipendo Godson na kusogezea vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako kisha ukapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Mimi nina habari njema kwako mwana wa Kahama na viunga vyake, lakini pia majirani. Kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, kambi yetu matibabu inatoa pale upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Wewe ni mzazi, ni mtu mzima, una changamoto hiyo, basi fika pale siku moja kabla ili uweze kusajiliwa na upate huduma hiyo. Na ndio maana tunasema The Same Qualities Foundation, hatua moja tabasamu moja. Magazeti ya asubuhi ya leo nikianza na gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Wao wanasema kwamba Samia agusia vikwazo urais, aliyosema Jenerali Mabeyo mwaka 2021 Chato bado ni siri. Wahusika njama za kuchakachua katiba bado wapo. Azindua ilani ya baraka zake baada ya kutekeleza vyema iliyotangulia. Lakini pia Padri Daktari Kitima ashukuru Mungu. Padri Daktari Kitima amshukuru Mungu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Siku 58 za moto CCM. Agasti 20, NEC itafanya kikao kufikia na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wana CCM wanaoomba ubunge, uwakilishi na viti maalum. Lakini pia katika habari nyingine hapa tunaona kwamba Wizara ya Ardhi yaja na vipaumbele 7. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia habari nyingine hapa, waliotumia baibui kufanya uhalifu mbaroni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini gazeti ile nyingine hapa, gazeti la Uelekeo, ilani ya CCM 2025 hadi 30 ni kicheko kwa vijana. Mzigo kuanza kusafirishwa Dar Dodoma kwa SGR. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Uelekeo. Lakini pia wachoma nyama Vingunguti wamshukuru Rais Daktari Samia. Baadhi ya vijana wachoma nyama katika soko la Kumbi la Moto. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3. Sera za Trump, Dr. Mwigulu, hakuna athari za moja kwa moja za kibajeti. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Tumbaku inavyoharibu mwili, afya ya binadamu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7 katika gazeti hilo la Uelekeo. Nikiingia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, hapo amesema kwamba Padri Kitima aongoza ibada ya kumshukuru Mungu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini Daktari Yonazi, ushiriki wa Tanzania jukwaa la dunia waongezeka. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini bima ya afya kwa wote sasa yaiva 2025 2026. Waziri Jenista Mhagama asema bima ya afya kwa wote itaanza 2025 2026, lengo likiwa ni kupunguza vifo. Bunge lapitisha bajeti ya Wizara ya Afya ya shilingi trilioni 1.6. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Majaliwa ataka ushiriki wa vijana biashara ya kaboni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Wamachinga sauti ya wanyonge. Nikiingia katika gazeti lingine hapa, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wamesema kwamba polisi Askofu Gwajima afuate utaratibu kisheria ni iwapo anataka kanisa hilo liendelee na shughuli zake za awali. Ulinzi waimarishwa kwenye kanisa hilo, waliokaidi wakamatwa. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 4. Kanunue gazeti lako la Majira usome kwa undani kipi ambacho kinaendelea katika kanisa hilo la Gwajima. Lakini Daktari Biteko azindua mkakati wa taifa wa mawasiliano ya nishati. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Rais Samia kukabidhiwa gawio Juni 10 Ikulu Dar es Salaam. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Makada wawili Chadema watimka ACT Wazalendo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini JKT yawatoa wasiwasi wazazi kuhusu mafunzo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Majira. Mwananchi ni kizungumkuti. Hapa anasema serikali, Askofu Gwajima ngoma bado ngumu. Polisi wavamia kanisa, waumini wasimulia walioyapitia Gwajima hajulikani alipo, waumini wake kambi nje. Bagonza atema nyongo, Kamanda Muliro atoa kauli. Jamani, nunua gazeti lako hili, soma katika ukurasa namba 4, ukurasa namba 5. Wazawa sasa kupewa mradi mwendokasi, habari hiyo unapata katika ukurasa namba 11. Bei vifurushi bima ya afya vya zua balaa, habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, Majaliwa vijana ilindeni Tanzania, ataka umakini uchaguzi usivuruge amani, aimiza washirikishwe biashara ya kaboni. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 4. Wabunge washauriwa elimu ya P2 udhibiti pombe kali. CCM yataka utalii uchangie pato la asilimia 20 la taifa.
Katika gazeti hili hili hapa la Habari Leo, vigogo wawili Chadema wajiunga ACT Wazalendo, lakini Padre Kitima amshukuru Mungu kumponya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Nikimalizia na gazeti lingine hapa asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, nikimalizia na gazeti hili la Jamhuri, inatekeleza. Wadau wasema ilani ya uchaguzi CCM imegusa sekta muhimu. Kufufuliwa mchakato wa katiba mpya kwa wagusa wapenda mabadiliko. Kadogosa afurahi ujenzi kumalizika vipande vya SGR kuwamo kwenye ilani, lakini CCM ni jiwe kuu la pembeni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Lakini pia wanafunzi Iyozu wamo hatarini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. TANAPA yatikisa utalii duniani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Jamhuri. Kabila atinga Goma. Habari hii unapata katika ukurasa namba 17. Barua kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8. Sina la ziada katika magazeti asubuhi ya leo. Nenda kanunue nakala yako kisha ukapitia kwa undani kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka tarehe 4 Julai, kambi yetu matibabu inatoka katika hospitali ya manispaa pale Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao unatolewa bure kabisa chini ya taasisi ya The Same Qualities Foundation. Ukisikia taarifa hii, mjuze na mwingine ili aweze kufika apatiwe huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Gota, nikutakia asubuhi yenye baraka. Bye kwa sasa.